Asante. Mimi kwa majina naitwa Bezarion Rafaeli Mwambeleko, mkazi wa kijiji cha Ikombe, kata ya Matema, wilaya ya Kyela, kwa Mbeya. Historia fupi ya Wakisi, ukweli Wakisi hawapo kiasilia. Yaani Wakisi ni watu wanaokaa kando kando ya ziwa Nyasa, kwa sababu hakuna kabila la Wakisi. Kwa sababu nasema hivi, hata ukifika Matema ambapo ni sehemu ya Wanyakyusa, lakini nao wataambiwa Wakisi kwa sababu wanavua samaki. Sasa hilo kwa ujumla, kwa kweli ni kwamba Wakisi hatuna asili ya kwamba ndo kabila. Kwa mfano nayosema, nipo katika kijiji cha Ikombe wilaya ya Kyela, tumepakana na wilaya ya Ludewa, na wote hao tuko kwenye kando kando ya ziwa Nyasa, na sisi wa Ikombe tunasema Wakisi wale, na wao wanasema Wakisi sisi. Sasa kwa maana hiyo hakuna Mkisi aliye asili. Zote zinaingiliana kwa sababu kuna muda ambao mimi baba nikienda kuvua, naporudi nyumbani, mama labda ameenda shamba, pia na naweza nikamfuata shamba kulima, nikalima, afu aidha wote wawili tunaweza tukaenda shambani tukalima kwa ajili ya riziki, kwa sababu kuna msimu samaki nazo zinakata. Sasa lazima ulime miogo ambayo ni hifadhi yako, kwamba inapokata pale lazima ukaungue miogo ya kwako ambayo unajitumia kama riziki yako mwenyewe. Ni Kinyakyusa. Kinyakyusa. Kiswahili kipo. Kwa ukitaka Kiswahili kipo, lakini sana sana ni Kinyakyusa, kwa sababu hata mtoto mdogo ukimuulizia kwa fulani anakuambia kwa lugha ya Kinyakyusa, anakuambia takribani 3,000 na kitu. 3,000 na kitu. Hiyo ni sensa ya mwaka juzi, lakini sasa mwaka jana bado hatujafanya sensa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa ni balozi wa eneo hili. Mgeni yoyote ambaye anafika, kwa sababu hususani kama nyinyi mnavyotembelea, sisi huwa hatuna dili sana, kwa sababu yule anayekuja kukaa, kwa mfano anakuja kukaa kama hapa, sasa lazima afike kwa balozi mwenyeji. Sasa balozi mimi nina mgeni wangu ambaye atakaa labda siku moja siku mbili, ili kutambulishana, sababu sio wote wema. Unaona, sio wote wema, wengine wema, wengine sio wema. Sasa lazima tutambulishane kujua kama tatizo limetoka kwa nani na nani. Najua mtu fulani alifika pale. Anayetoka hivi, kwa sababu tuna maboti ambayo yanatusaidia kurahisishia usafiri wetu, maboti. Na pia anayetoka Ukisi, sisi sasa umeniona ninavyosema sasa. Mimi nasema ni Mkisi, lakini nasema pia wanaotoka Ukisi nao wanatumia maboti kuja hivi kupata mahitaji yao, aidha kuvua na wenyewe. Amna, yani usafiri kidogo, kwa sababu nchi kavu, barabara kama jinsi mlivyoiona bado haijawa salama kwa kweli, ni nadra sana, na tulipenda sana barabara. Sasa tatizo kwa sababu serikali yetu bado ni shida sisi, yani hapa kwa sababu kuna uwezekano wimbi likatokea, mama mjamzito akawa na hali mbaya, ili tumpeleke Matema hospitalini. Sasa huku inashindikanika, inabidi sasa tufugeshe mianzi kumbebesha yule mama tumpeleke wapi? Matema, ili kusudi kumpa huduma ya kiafya. Sasa hapo kwa kweli sisi tulipenda sana sana huduma yetu barabara. Au ni uvuvi na kilimo, kilimo cha miogo na ufinyanzi kama walivyokuwa wanasema kina mama hapa. Ni dagaa kwa Kilugha sisi tunasema usipa. Wanaishi kwa sababu ukweli, kwa sababu zana za kutendea kazi, kwa mfano uvuvi zaidi au elimu ya uvuvi zaidi hatuna. Sasa tunaishi hivi hivi kwa kuungaunga, lakini tunaishi salama vizuri tu, hatuna mashaka. Lakini labda pangetokea na nafasi ya mtu kutuwezesha ili kutupa elimu na nyavu za kutengeneza kabasi kupata samaki wale, nafikiri mambo yangekuwa mazuri sana. Yaani asili ya Wakisi nasema sisi hatuna. Kwa sababu yani ni kabila tu kanaenda wala kaeleweki. Ehe. Kuna wenzetu tunasema sisi Wakisi, kuna mganda, wanatumia mganda wale Wakisi wa huku tunasema. Sisi huku Wakisi wa huku tunatumia mangoma. Mimi ni miongoni kati ya wachezaji wa ngoma utamaduni, kwa sababu huwa tuna kipindi kile cha kiangazi. Huwa yani kiasili kama tunasherekea mavuno yale tunavuna, kwa mfano miogo, unaona kipindi cha kiangazi. Sasa ni siku ambayo tunaitenga maalum. Kwa mfano unaweza kuita ngoma kama tualike ngoma 3, 4, 5. Samaki wa asili wapo wanakuja, kwa mfano wapo tunasema kuna wao wachorokia, sisi tumezoea wachorokia, lakini kuna kampuni nyingi tu ziko pale.
Wanakuja kuvuna humu humu ndani, lakini sisi wenyeji wa maeneo haya hatunufaiki hata punje moja, kwamba labda sababu wao wanakata kibali serikalini kuvua hawa samaki, lakini sisi wenyeji tunawatunza hao samaki hatufaidiki hata senti 5. Kwa mfano kijiji sasa, sio binafsi, kijiji akifaidiki na kitu chochote kwa wale wanaokuja kuvuna wale samaki. Sasa kwa hali hiyo bado inatupa shida kwamba kwa nini sasa angalau hii hali angalau hata percent kijiji kipate, kwa sababu wao wanavuna kwenye maeneo, japo sawa ni swala la serikali, sisi ndio tunaotunza vyanzo vile au wale samaki. Lakini sasa ibidi serikali nao itunge mkono kwamba percent kidogo kijiji kinapata. Yale matimbiko yapo sawa, yamepungua kidogo, lakini pale mwanzo yalikuwepo sana sana. Ilikuwa bila kufanya tambiko kwa kweli hamwezi mkapata mvua, aidha kupata samaki, yani hamwezi mkapata miogo, yani vitu vyote vilikuwa vinaenda kuombwa. Mnavyoomba basi vitu nini mlichoombea tulikuwa tunapata. Mambo yalikuwa mazuri kabisa. Lakini sasa kwa sababu ni teknolojia mpya ambayo iko tofauti, basi hivyo hivyo tunajaribu kurudisha, lakini bado hali ni nzito kidogo.
Kwa jina ndio Skola Menasi Mbeleko. Nimezaliwa hapa hapa Ikombe, nimesomea hapa Ikombe. Kwa viungo amenifundisha bibi yangu hapa. Ndiye aliyenifundisha tangia utotoni mpaka sasa hivi nilipofikia hapa naendelea kufinyanga viungo. Kwa sasa nilipofikia hapa miaka 8. Ndio. Tayari nishazoea, kwa hiyo sioni kazi ngumu wala nini hapa. Ni naona kama ni jambo jepesi sana. Hatua ya kwanza nafinyanga na nikimaliza kufinyanga vile nachukua udongo mweupe napaka, nikishamaliza kupaka nachukua udongo mwekundu napaka, nikishamaliza kupaka na hapo naanika juani, kikauka naanza natafuta kuni zangu nyasi na natandika pale kuni, nachukua viungu naweka juu, nachukua nyasi naweka juu. Baada ya saa moja au saa moja na nusu naanza kuvipoa vile viungu, vikipoa kama kesho soko ndo napeleka sokoni kuuza. Kuna muda biashara inakuwa vizuri, kuna muda biashara ndo inagoma. Tushangaa unapeleka viungo hata 500 hujapata ya kula. Ndio hivyo, inabidi ukomae na hali yako kwa sababu ushazoea kufinyanga viungo. Hata ukitoka kudi usipouza tunarudi nyumbani tunaanza kufanya kufinyanga tena viungo. Kwa hiyo ushazoea kazi hii. Uuze usiuze lazima ufinyange. Kipindi cha mvua ndio tunafinyanga, ila tunachukua kwa muda sana kwa sababu mvua muda wote inamwagika, alafu utashangaa unafinyanga viungo mvua ndio inakuja. Itabidi ubebe tena uweke ndani, mvua ikiisha kidogo ndio uanze tena kufinyanga.
Kwa jina naitwa Getruda Ntumba Karua, ni mzaliwa hapa Ikombe, nimesoma hapa Ikombe. Nimeolewa hapa hapa Ikombe na bezalio ni Mwambeleko. Hapa ndo nyumbani kwangu. Udongo kutoka milimani tunaroga kwenye maji. Tukishoroweka tunalainisha na mikono. Tunanani tena na maji. Tunaanza tena kulainisha. Tunaanza tu kwanza kufinyanga. Tunachukua kigai, tunaanza na mikono. Sio kwa mashine, kwa mikono yetu sisi binadamu. Naanza kutengeneza chungu cha kwanza, naanika juani. Ikikauka nachukua udongo mweupe nalainisha. Baada ya hapo nachukua tena rangi nyekundu nalainisha. Baada ya hapo nachukua majani, kuni, naanza kuchoma, ndo hatua ya mwisho. Mwishoni naenda sokoni kuuza vyungu, nikipata hela ndo hizo nahitaji kusomesha watoto na kuvaa mimi na kuendelea. Nderere tunatumia kukaangia au maharage, nyama na kadhalika. Kuna CCM wengine kupikia nyama na kadhalika. Kuna chungu cha maji kuwekea maji, wengine kukorogea pombe. Kuna ile mitungi mikubwa kwa ajili ya pombe. Kuna ile ya manani ya kupandia maua, ndo wanapanda maua. Tunapeleka vya mapambo. Biashara unategemea na kama vinatoka hivi na wewe unafinyanga hivyo hivyo vinatoka. Kama ni nderere zinatoka unafinyanga nderere. Kama vya maji vinatoka unafinyanga vya maji. Kama yale makubwa inafinyanga vile vile. Bei tofauti, wengine unauza 50, wengine 20, wengine 5,000, wengine 3,000, kwa sababu vya mapambo wengine mpaka 5,000.